Uwepo kwa uelewa mdogo wa tiba ya masikio kwa wazazi inapelekea kujitokeza kwa wingi watoto wenye matatizo hayo hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Yameelezwa hayo na daktari bingwa Lu Fa Cha kutoka hospitali ya Sincho nchini China wakati akitoa elimu na matibabu kwa wanafunzi wa skuli ya msingi Nyerere, ikiwa ni miongoni mwa kuadhimisha siku ya usikivu duniani.
分人来看，多数的人
Anasema kwa uono wake anaona tatizo kubwa linalotokea ni kwamba afya ya masikio Zanzibar imekuwa ni ndogo, kwa sababu tumekuwa watu wa kutozingatia sana masharti ya masikio. Vile vile upimaji wetu wa masikio umekuwa ni mdogo sana, hivyo inapelekea kupata matatizo tofauti ya masikio.
没有听力障碍的，这为什么他们会觉得听力？
Kwa upande wake, Dr. Fahardini Ahmed kutoka kitengo cha masikio, pua na koo hospitali ya Mnazi Mmoja amesema kuwa wameamua kuja kutoa matibabu hayo kwa watoto wa skuli kutokana na watoto ndio waathirika wakubwa wa masikio.
Madhumuni au malengo ambayo tunayafanya, waathirika wakubwa kwanza ni watoto, wanafunzi, watoto wadogo rika tofauti, lakini kwanza tunakuja hapa maskulini, skuli ni kuja kuwapa wanafunzi awareness au elimu ambayo inahusu jinsi ya kulitunza sikio lake na usikivu ambao una mcontain yake mwenyewe. Matatizo yaliyokuwepo hapa sana ni kitaalamu tunaita wax impaction, ni nta ile ambayo ya sikio inakuwa inajaa katika sikio lake, na hiyo inatokana kwamba watoto wanakuwa wanajisafisha sana kwa zile pamba stick. Kwa kinachotokea zile nta ya sikio yenyewe inakuwa inaganda katikati na kwa inaruhusu ile usikivu kwamba hauendi katika ile ngome ya sikio.
Mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Nyerere Birama Ramadhan Juma ametoa shukrani kwa madaktari hao na kuwaomba kurudi tena katika skuli yao kutoa huduma hizo.
Kwanza kupata fursa hii nimefurahi sana, kwa sababu jambo alilokuja kulifanya ni jambo ambalo la mwanzo kusaidia watoto kupata taaluma. Kuna viungo muhimu lazima vipatikane ili mwanafunzi aweze kupokea taaluma hiyo, likiwemo hasa ila shikio. Kama hakusikia anachoambiwa, ina maana inakuwa kazi bure. Kwa hivyo kupata fursa hii nimefurahi sana, na naomba waendelee kwa hapa pangu na skuli nyingine, kwa sababu watapofanya matibabu haya na watoto wakapona, ndio elimu iliyokusudiwa kwa taifa inapatikana.
Mimi nashukuru sana kwa madaktari kutuletea nini tiba za masikio kwa wanafunzi ambao walikuwa hawasikii. Nashukuru sana kwa kuletea tiba nzuri, na naomba endelee kwa maskuli nyingine, sio humu tu, waendelee maskuli mengine humo.
Mimi nashukuru sana kwa ujio wa madaktari kwa kutuletea huduma za masikio na pua na koo, na naomba wasichoke, waendelee kutusaidia kutuletea misaada na waendelee kutoa misaada skuli nyingine, sio skuli hii. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nawaomba waendelee kutoa msaada.
Ipo haja kwa wazazi na walezi kuwapima usikivu watoto mapema kabla ya kufikia umri mkubwa. Leila Hamisi, Island TV.